Mimi nilikuwa nimesema toka hapo mwanzo kwamba katika mchakato wa usajili wa Simba kwa msimu uliomalizika kuukaribisha msimu mpya wa 2025 2026 ulikuwa ni mchakato ambao kwa Simba hawakuwa wako vizuri sana kwenye masuala ya usajili. Na ukiangalia kumsajili Jonathan Sowah ilikuwa ni chaguo la Young African kwa mara ya kwanza, kwamba walikuwa na plani kuweza kumsajili aweze kujiunga katika klabu ya Young African. Lakini baadaye Yanga waliweza kugairi mpango wao na wakatoka hadharani kusema kwamba hawezi kufiti katika program zao. Lakini wengine walienda mbali zaidi wakabaini kwamba mwenendo wa kinidhamu wa Jonathan Sowah hawezi kuendana na mkakati waliokuwa nao Young African. Na kitendo ambacho alikifanya Jonathan Sowah pasipokuwa na wasiwasi wowote katika fainali ambayo ilifanyika pale Zanzibar ya CRDB Federation Cup, Yanga dhidi ya Singida Black Star, kwa kosa ambayo ilifanya Jonathan Sowah mpaka kupewa red card katika mchezo ule, uliashiria kabisa kwamba ni mtu ambaye Yanga wasingeweza kwenda naye sanjari katika msimu huu wa mwaka 2025 2026, na ndio maana waliweza kuquit hewani kwamba bwana, hii deal sisi tunaicancel. Lakini baadaye Simba walikuja wakasema kwamba sisi Jonathan Sowah anatufaa sana na ana nidhamu nzuri sana, na kama ikitokea nidhamu yake inatushinda basi atatumia nidhamu ya Kibu Denis. Sasa kinachoongelewa sasa hivi, Kibu Denis ambaye alikuwa amekuwa kama spare tire kwa ajili ya kuweza kutumia nidhamu yake Jonathan Sowah, Kibu Denis hayupo ndani ya Simba Sports Club. Sasa kama spare tire haipo na yeye pia ndo anaitegemea hiyo nidhamu aweze kuitumia, hiyo nidhamu ya akiba haipo, yeye anabaki vipi ndani ya Simba Sports Club? Kwa hiyo ukweli ni kwamba Simba kwa sasa hivi wanakula kile ambacho wao waliweza kukipanda na wanavuna kile ambacho wao waliweza kukipanda. Hiki hakijawa kwa bahati mbaya, ni wao wenyewe katika mipango yao, katika programu zao waliweza kuwa na mipango ambayo ni hafifu, mipango ambayo kwa sasa inakwenda kuwagharimu. Ukiangalia Jonathan Sowah toka afike Simba Sports Club, idadi ya mechi alizocheza ni mechi chache sana, kwa sababu ukiangalia ndani ya kuitumikia Simba amekumbana pia na lungu la kamati ya masaa 72, ameuzuiwa mechi 5 kuto kucheza. Lakini pia kuja kuangalia katika mechi zote ambazo amezitumikia ndani ya Simba za kimataifa na mechi za ndani, idadi ya magoli hajafikisha hata magoli 5. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba hajakuwa na faida ndani ya Simba ukimlinganisha hata na Allan Okello, ambaye Allan Okello huyu ameingia kwenye dirisha dogo, ameweza kufunga magoli 2 katika NBC Premier League, ameweza kutoa pasi saidizi 4, amehusika katika magoli 6 ya mchango wake miguuni mwake yeye pekee kama yeye. Lakini Jonathan Sowah ambaye alikuwa toka mwanzoni mwa msimu, toka Simba Day mpaka hivi sasa hajafikia katika hiyo takwimu. Kwa hiyo ina maana kwamba kwa upande wa Jonathan Sowah ni moja kwa moja ni hasara upande wa Simba Sports Club, na hiki ambacho wanakiamua sasa hivi kuweza kumpa mashinikizo ya kinidhamu, tafsiri yake ni kwamba wanakubali makosa ambao waliyafanya hapo mwanzo kwamba hawakuwa sahihi kuweza kumsajili Jonathan Sowah katika kikosi chao cha Simba Sports Club.
Okay, kwa upande wa Simba labda usajili wake tunaweza tukasema kwamba walikurupuka kumsajili kwa sababu Yanga nao walisadikia kwamba walimuhitaji lakini hawakumchukua. Hii Simba kama walikurupuka.
Ukisema kukurupuka moja kwa moja utawakosea adabu Simba kwa sababu wana management ambayo inahusika na masuala ya usajili, lakini pia huwa wanajipanga kwa msimu unaofuata. Lakini pia kitaasisi kuna vitu ambavyo vingine vinakuja vinakuwa nje ya mpango. Ukiangalia kwa msimu uliopita Simba katika sekta ya usajili walikuwa wako kimya sana, na kuna kipindi inaonekana kulikuwa na kitu ambacho hakiko sawa ndani ya management ya Simba, kwa maana ya kwamba tajiri ambaye anatoa fedha ya usajili, lakini pia hata benchi la ufundi la Simba lilikuwa halipo katika utulivu wa kutosha. Fadlu Davids ni kweli yeye ndo ambaye alikuwa anapendekeza majina nani asajiliwe nani asisajiliwe, lakini pia ukija kuangalia katika upande wa uongozi haukuwa tayari kuweza kutoa moja kwa moja fedha ya kuweza kuwezesha usajili huo. Kwa hiyo unakuja kuona kwa Jonathan Sowah, kwa sababu ni mshambuliaji ambaye anaweza kukupa kitu kwenye eneo la mwisho, ni mshambuliaji ambaye anaijua ligi ya Tanzania, ni mchezaji ambaye anawajua wachezaji wa Tanzania, viwanja vya Tanzania. Kwa hata kwa Simba wao walikuwa wameopti vizuri kuweza kumsajili, lakini kwenye engo ya nidhamu ndio maana Yanga walikuwa wameweza kukimbia haraka zaidi. Kwa hiyo tafsiri ya haraka haraka ni kwamba Yanga walijipanga kwenye usajili kuliko Simba Sports Club. Kwa sababu gani? Kwa sababu wa kuweza kumfikiria mchezaji A Na kuanza kumdiscuss kwamba je, atatufaa katika eneo moja, eneo lingine, eneo la pili, maisha binafsi, nje ya uwanja, ndani ya uwanja inakuwaje? Simba hizo nafasi walizikosa kwa sababu gani? Walikuwa hawapo katika mchakato wa usajili. Wanakuja kukurupuka katika eneo la usajili, tayari muda ulikuwa ushapita. Kwa hiyo ina maana kwamba yeyote anayekuja mbele yetu sisi tunamchukua tunamweka kwenye kikosi. Kwa hiyo kwa staili hiyo ndicho ambao kosa kubwa ambao alifanya Simba Sports Club.
Kwa jinsi tunavyomtazama Jonathan Sowah, ataweza kustahimili ile adhabu ambayo amepewa ya kukaa kwenye vijana?
Kama anahitaji kazi yake inabidi aweze kufanya hivyo, kwa sababu Simba hii ambao wameweza kumfanyia kwamba kitendo cha wao kuweza kumpa adhabu hiyo, tafsiri yake ni kwamba wanatambua kwamba ili uweze kuwa mchezaji wao wanakupima kwanza. Je, utakuwa tayari kusikiliza kile ambacho wao watakwambia? Kama utakuwa uko tayari kusikiliza kile ambacho watakwambia, basi wanaweza kurudisha kwenye kikosi. Kwa hiyo mimi nafikiri kwa adhabu hii ni adhabu ngumu kwa Jonathan Sowah, lakini pia ndiyo sehemu yaweza kufanya malipizi, kwa sababu wakati mwingine unapokuwa unaungama lazima pia uweze kupewa malipizi ili uweze kusamehewa dhambi zako au uweze kusamehewa makosa yako. Basi inatakiwa uweze kufanya moja, mbili, tatu. Kwa hiyo hiki ambacho kinafanyika ni malipizi ya makosa ambayo aliweza kuyafanya. Kama anaweza kuweza kuyafanyia kazi, tafsiri yake ni kwamba amekubali makosa yake na yuko tayari kurudi katika mstari na kuweza kujumuishwa katika kikosi cha wakubwa cha Simba Sports Club.
Nini ambacho Simba atakao wakifanya juu ya Jonathan Sowah tunapoelekea mwisho wa msimu huu, lakini pia na kuingia katika msimu mpya kwa maana ya usajili mpya?
Simba wanachotakiwa kufanya kwa sasa, msimu unapoelekea mwishoni, wajiandae kwa ajili ya kuweza kumpata mshambuliaji ambaye anaweza akawa na quality ya kufanana na Simba Sports Club, kwa sababu kwa sasa wanasafa kwa kiwango kikubwa sana. Wanamtegemea Suleiman Mwalimu, well and good, ni mshambuliaji mzuri, lakini kuna vitu fulani ambavyo anatakiwa aweze kupata changamoto kwa mshambuliaji wa katikati pase ambaye anaweza akawa na clinical finisher ambaye anaweza akaisaidia Simba kwa namna moja au nyingine. Lakini kinyume na hapo ni kwamba itakuwa ni sehemu ambayo leo upo shamba, kesho upo garage, kama gari bovu yani. Leo upo shamba, kesho upo garage. Kwa Jonathan Sowah simuoni tena akiwa ndani ya Simba kuja kuwapa kile ambacho wao walikuwa wanategemea kukipata. Kama wanaweza kuweza kutibu tatizo hilo, maana yake ni kwamba wamtafute mbadala wa Jonathan Sowah mapema iwezekanavyo, ili kwa msimu ujao kama yataendelea haya toka ingia toka ingia, tayari watakuwa na mbadala ambaye anaweza akawasaidia Simba kuweza kufika katika eneo ambalo wao wanaweza kulihitaji.
Sasa tukibaki hapo ndani ya wekundu wa Msimbazi, mara baada ya mchezo wao katika ligi ya CRDB, walicheza dhidi ya Dodoma Jiji. Waliweza kuruhusu goli Simba ndani ya nyavu zao, lakini maneno yamekuwa mengi wakimwataki kipa wao, na kuna taarifa ambazo zinavuma mtandaoni wanasema kwamba Pimpin Kamara huenda asiwe sehemu ya Simba katika msimu ujao. Pengine taarifa hizi kwako umezipokeaje? Lakini na Simba wanahitaji wafanye nini juu ya magolikipa?
Unajua, yani mimi nikiwa kama Mr. Opinion, kitu ambacho nakiona kwa Simba Sports Club kumpa lawama Kasali peke yake, Tanja Kasali kumlaumu kwamba yeye ndo mwenye makosa anasababisha Simba iweze kuruhusu goli, ni kuikosea sekta ya goalkeeping, ni kuukosea mpira adabu, kwa sababu ukiangalia hiki ambacho Simba wamekipitia katika mechi tatu hizi ndicho ambacho Yanga walikuwa wanakipitia katika mechi nne za mwisho kabla ya mechi za ushindi, mechi tatu za mwisho za ushindi mfululizo. Ukiangalia Yanga, kitu ambacho walikuwa wanakizungumza kwamba hawajapata utulivu katika kikosi chao, kwa maana ya kwamba kuwa na muda wa maandalizi kutoka mechi moja kwenda mechi nyingine, kumekuwa na mfululizo wa mechi na ambazo mechi hizo zimekuwa na intensity kubwa ambazo ziliwapelekea kukosa utulivu kama timu kuweza kupata matokeo chanya ambayo watu wamezoea kuyapata. Huo ndio mpira. Yani when we speak football lazima tuangalie kwa fact. Yanga walikuwa wanaongea hivyo, lakini kuna wachambuzi walikuwa wanatoka kusema kwamba Yanga imedrop, Yanga imeshuka, Yanga imeporomoka, Yanga imefanya nini. Lakini sasa unakuja kuona kwa Simba mbona imewakuta hilo. Wamecheza na Azam, wamesuruhu. Wamekwenda kucheza na TRA, wametoa sare. Umeelewa vizuri? Baada ya hapo wanakwenda kucheza na Dodoma Jiji, wanashinda lakini wakiwa wanatokea nyuma, wanafanya comeback. Huo ndo mpira ulivyo, kwamba endapo timu ikiwa nakutana na mechi zenye intensity kubwa, hiki ndio kitu ambacho kinatokea. Sio kwamba Simba mbovu, sio kwamba Simba hawana benchi bora la ufundi, sio kwamba Simba hawana wachezaji wazuri, sio kwamba nini. Yaani ukizungumzia mpira, kile ambacho tulikuwa tunakizungumzia Yanga kinachopitia, na ndo tumekuja kuapprove watu kwamba hata Simba mmeona kilichotokea kwa Suluhu. Amecheza na TRA katoa Sare. Amecheza na Dodoma Jiji kafanya comeback, lakini alikuwa ameshatanguliwa tayari. Umeelewa? Huo ndio ukweli wa mpira. Umeelewa vizuri? Au hapo ondoa ushabiki, ondoa sijui Simba, ondoa Yanga. Anza kuongea kuhusu mpira. Simba walichokipitia hapa katikati ni kuwa na mfululizo wa mechi zenye intensity kubwa. Dodoma Jiji tayari ameshajitanabaisha kwamba mimi ninapokutana na Simba nampa tough game. Tunaona msimu uliopita Simba akiwa kule Dodoma alishinda goli 1-0, goli la penalty ambayo ilileta mzozo mkubwa sana. Mechi ya kwanza. Mechi ya pili Simba alishinda ushindi mnono, goli zaidi ya 3. Umeelewa vizuri? Lakini pia msimu uliofuata pia Simba aliweza kushikiliwa shati ya kupata goli pale pale Dodoma. Mechi ya tatu ni mechi hii ya CRDB. Pia imetokea pia kumekuwa na intensity kubwa paka Simba anafanya kusawazisha na kuweza kuongeza. Kwa hiyo unakuja kujiona kabisa katika aina ya mechi kama hizo unapoipatia timu kama Simba ambayo tayari kila mmoja akikutana na Simba inakuwa ni habari nzuri akipata matokeo mazuri. Kwa hiyo lazima ukutane na matokeo kama hayo. Kwa hiyo kwenda kumlaumu Kasali moja kwa moja kwamba unamlaumu kwamba anaruhusu magoli kwamba sio kipa mzuri moja kwa moja, hiyo sio sawa. Kwa sababu hata ukiangalia goli alilolifunga Finn, kwa sababu mimi pia ni golikipa, umeelewa vizuri? Kabla ya kupata majeraha ya bega nilikuwa golikipa, naelewa position ambayo alikuwa amekaa Kasali na ile curving ambayo ilikuwa imefanywa, Kasali ameruka mpaka hatua ya mwisho. Na kwenye goalkeeping, endapo ukimwona mchezaji goalkeeper ameruka katika ubavu wake either kulia either kushoto, akiwa ameruka akitanua mbawa zake kwa kunyosha mkono wa pili, yani unaruka kulia unanyosha mkono wa kushoto, tafsiri yake ni kwamba umeenda katika umbali mkubwa kiasi kwamba hata ukienda hivi usalama wako unakuwa mdogo, ukinyosha mkono wako asilia ambao umeenda katika upande huu asilia. Na Kasali vyote hivyo alikuwa amevifanya, lakini ule mpira utasifu kwa kile ambacho kilikuwa kimefanyika, limepigwa katika engo ngumu sana. Mpira unakwenda unaingia golini, unakwenda kugusa nyavu za pembeni. Tafsiri yake ni kwamba mpira ulikuwa umepigwa mbali zaidi upeo wa yeye kuweza kufika na kuweza kugusa ule mpira. Utakuja kuangalia, utakuja kufananisha na Kevin ambaye alifanya Libasse Gueye dhidi ya Azam. Alikevu kama vile, lakini Aishi Manula alicheza. Kwa nini Aishi Manula alicheza? Aishi Manula alicheza kwa sababu mpira ulipigwa katika kimo cha mbuzi. Kimo cha mbuzi ni kimo ambacho ukiwa umechuchumaa, ukiwa ya goli, mpira kama ule ukija katika level ile, ukiwa katika position sahihi unaweza kuucheza. Lakini ukiangalia goli alilofungwa Kasali ni kimo ambacho kimezidi kimo cha mbuzi, ni kimo cha ng'ombe, yani ulikuwa katika eneo la juu zaidi. Kukuta mpira kama pale sio kitu rahisi. Sema kwa sababu watu wameshauona uwezo wa Pimpin Kamara, wanauona na uwezo wa Tanja Kasali, wanaanza kufananisha, wanasema kwamba Tanja Kasali ni mbovu. Lakini kwa goli kama ile alilofungwa lile, kwa golikipa yoyote anaweza akafungwa. Utamlaumu katika magoli mengine la Pamba Jiji utamlaumu kwa sababu ilikuwa ni goli la kuweza kupaka mafuta mpira utoke, sio kushika moja kwa moja. Lakini pia utamlaumu hata katika mechi dhidi ya Azam, foul iliyopigwa na Himid Mao Mkame, alitaka kukamata mpira moja kwa moja ukamponyoka, bahati nzuri wakawa wako salama. Lakini kwa goli ambalo alifungwa na Fini sio rahisi kuweza kumlaumu kama uliwahi kuwa golikipa. Lakini kama hukuwahi kuwa golikipa utalaumu tu, kwa sababu kwanza mpira ulipigwa katikati ya msitu wa watu, ulikuwa na deflection tayari. Simba walikuwa na umiliki wa mpira, beki ndio alikuwa na mpira, alikuwa na uwezo wa kufanya clearance. Kipa alikuwa anajua kabisa kwamba tuna clear, tunajipanga upya. Wanapokonywa mpira katika mazingira yao, kipa akiwa katika position ya sisi tuna mpira upige mbele, unakuja unapokonywa ghafla, Fini anapiga katika kundi la watu, unamgonga mchezaji, unafanya deflection, unakwenda golini. Huwezi kumlaumu golikipa ukizungumzia mpira. Lakini kama unakuwa umekaa kiushabiki utasema kwamba golikipa ni mbovu na ndo amesababisha mpaka Dodoma Jiji kuweza kupata goli. Lakini yote katika yote ni kwamba kwa magoli kama haya unazungumzia management ya timu nzima, organization timu nzima, organization yao ikoje, wanajiorganize vipi kwenye kuhakikisha kwamba sisi hatuwezi kuruhusu magoli. Ukiangalia magoli ambao wanafungwa Simba ni magoli ambao unakuta wanakuwa kwenye position ambazo sio sahihi kwa upande, kuanzia upande wa kiulinzi na upande wa kushambulia, wanakuwa hawapo katika position sahihi. Na mara nyingi sana kwenye transition Simba wamekuwa wakipata tabu sana pale ambapo wanashambulia, wanapopokwa mpira ghafla, wakifanywa shambulizi wao ni rahisi sana kuweza kuletwa madhara kwa upande wao. Kwa hili ni eneo ambalo wanatakiwa walifanyie kazi zaidi, kwa sababu wanapokutana na timu ambayo intensity yake ni kubwa, wapo kwenye finishers yenye maana zaidi, inaweza ikaletea madhara makubwa kuliko vile ambavyo unaweza kufikiria.
Sawa. Simba unaionaje kwa sasa hivi namna ilivyo? Makombe yaliyobakia ni mawili ambapo ni CRDB lakini na NBC, lakini pia lipo na la Muungano, lakini hayo makubwa ambayo yanajulikana Young Africans wamekuwa kama wamejimilikisha yale makombe tangu yabadilishwe majina kuitwa NBC na hii kuitwa CRDB. Yanga amekuwa makombe yao hataki kuyaachia. Pengine katika msimu huu unaona Simba akiambulia moja ya kombe moja kulichukua?
Ukizungumzia kimpira, Simba bado ana position ya kuweza kucompete katika makombe yote mawili. NBC anaweza akacompete, CRDB anaweza akacompete na kuweza kuwa bingwa katika makombe yote mawili. Lakini sasa ukija kuangalia katika mchakato wa game moja kwenda game nyingine, mchakato wa kikosi kwa kikosi, mchakato wa mchezaji na mchezaji, kwa Simba unapata mashaka. Kwa sababu gani unapata mashaka? Kwa sababu imekuwa ni timu ambayo haikupi garantia wao kuingia uwanjani kuondoka na clean sheet. Haikupi garantia wao kuingia uwanjani kupata ushindi mnono. Umeelewa vizuri? Nikikuuliza mara ya mwisho Simba kushinda magoli 4 au magoli 3 lini, utaanza kutafuta kwa tochi. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo unakuja kuona kwamba wenzake Azam wamefuzu kwenda hatua ya robo finali kwa ushindi mnono, goli 3 plus. Umeelewa vizuri? Ukija kuangalia Young Africa wameshinda, wamefuzu kwa goli 1, lakini huko nyuma walishashinda hadi goli 7. Walishashinda hadi goli 3. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo unakuja kuona kuna viashiria vingi ambavyo vinaanza kuipa nafasi timu nyingine kuliko Simba kwa sababu ya mienendo kuelekea katika destiny ya mwisho. Kwa Simba kwenye mienendo kuelekea kwenye destiny ya mwisho kuna vitu ambavyo vinawapa watu mashaka. Lakini ukija kuangalia katika matokeo ya football, Simba ana nafasi ya kuweza kufanya makubwa. Lakini ukija kuangalia katika mwenendo wa tukio moja kwenda tukio lingine, Simba kumekuwa na walakini mwingi sana kuelekea katika destiny ya mwisho. Ukiangalia katika kikosi chake ambacho alichokuwa nacho, wachezaji ambao wanawatumainia na wachezaji ambao unakuja kuona kwamba wanaweza wakakaba vizuri, wanaweza wakapossess mpira vizuri, lakini hawakupi finishing nzuri. Ukimwangalia wanamtegemea sasa hivi ni Suleiman Mwalimu. Suleiman Mwalimu akikutana na mechi yenye intensity kubwa, kupata ushindi imekuwa ni gumzo. Lakini akikutana na timu ambayo intensity ya kadri au intensity ya chini, unaona uwezo wake anaweza kuscore. Kwa hiyo kwa staili hii ina maana kwamba unapokuja kukutana na mechi ngumu na mechi tafu, Simba unaipa asilimia chache sana kuweza kushinda dhidi ya mechi hiyo kutokana na mwenendo wa kutoka game moja kwenda game nyingine. Lakini kimpira ni kwamba mpaka hivi sasa Simba wapo katika eneo la kuweza kucompete, kuweza kufika katika destination nzuri. Yeah.
Jambo jingine ambalo limeshika vichwa vya watu ni kuhusiana na tamko aliyotamka msemaji wa Young Africans Ali Shabani Kamwe kuhusiana na Haji Sunday Manara kwamba yeye ndiye msemaji bora, kwa maana ya katika wanaozungumza Haji Sunday Manara yuko vizuri sana. Pengine kwa kweli mlipokeaje kuona Ali Kamwe anamsifia Haji Manara?
Bwana, kwanza mimi nikiwa kama Mr. Opinion nampongeza sana Ali Shabani Kamwe kwa kuweza kuwa na ujasiri wa kudiriki kukubali uwezo wa mtu mwingine, kwa sababu wanasema kwamba vidole vya mikono yetu havifanani, lakini kila kidole kina maana yake kwenye mkono. Umeelewa vizuri hapo eh? Wanasema kwamba mwili ni mmoja lakini una viungo vingi. Kama mwili wote ungekuwa ni jicho, kuwapi kusikia? Kama mwili wote ungekuwa sikio, kuwapi kunusa? Kama mwili wote ungekuwa ni pua, kuwapi kuongea? Kama mwili wote ungekuwa mdomo, kuwapi kutembea? Umeelewa vizuri? Kwa hiyo kichwa hakitakiwi kujisifu kwamba wa maana sana kuliko miguu, wala miguu haitakiwi kujisifu kuwa ni ya maana sana kuliko mikono, na wala mikono haitakiwi kujisifu kuwa ya maana sana kuliko sikio, na sikio haitakiwi kujisifu ya maana sana kuliko pua, kwa sababu kama mwili wote ungekuwa pua, mwili usingeweza kusogea kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Hiki ndicho ambacho Ally Kamwe ambacho amekifanya. Katika hilo mimi nampongeza sana, kwa sababu kuweza kukubali uwezo wa mtu mwingine haikuondoi wewe kwenye weredi uliokuwa nao. Kila mmoja anafahamu weredi aliokuwa nao Ali Shabani Kamwe. Kabla ya kuingia kwenye usemaji, kabla ya kuingia kuwa afisa habari, meneja habari wa Young African, mimi nilimfahamu kwanza akiwa kwenye masuala ya Bongo Movie, kwa sababu mimi ni Bongo Movie pia. Tukiwa wote kwenye Bongo Movie nilikuwa nafahamu uwezo wake. Ni mzuri sana kwenye kutengeneza maumbo, kwenye masuala ya graphics. Ni mzuri sana kwenye uandishi wa story. Umeelewa vizuri? Na kuna nani yake inatembea sana kwamba alishawahi kwenda kwa Kanumba kwenda kuomba kazi ya uandishi wa script. Kipindi ambacho yeye anafanya hayo mambo yote anahangaika na Kanumba, mimi nikiwa pale pale kwa Kanumba, nikiwa kijana wa pale kwa Kanumba, enzi hizo nasoma.
Natoka Azania Boys naenda ofisini kwa Kanumba. Umeona? Nipo naye toka tupo pale kwa Mtitu Game Fest Quality, baadaye anakwenda pale Meda pale anafungua ofisi yake Kanumba the Great. Kwa hiyo hizo scenario zote anazisimulia Ally Kamwe, mimi nazikumbuka vizuri kabisa. Lakini Ally Kamwe nilikuja kumuelewa zaidi alipoanza kuwa mchambuzi wa soka. Kwa hiyo mimi nakubali uwezo wake, ni mchambuzi mzuri na hakuna kitu ambacho kilikuwa kinanikosha kama wanakwambia kwamba matukio 10 ya Ally Kamwe. Yaani katika mechi husika, kila mechi kisha lazima azungumzie matukio 10 katika hiyo mechi. Anazungumzia kwa weledi mkubwa mno kwa kuandika. Umeelewa? Toka wewe msemaji wa Yanga, hiyo nani ameiacha. Mimi mwenyewe binafsi nilikuwa natamani aendelee nayo lakini ameiacha. Kwa hiyo uwezo wake wa kutafsiri mpira ni mkubwa sana. Lakini leo hii anatoka kuja kumsifu Haji Sunday Manara kwamba yeye katika eneo la kutambulisha wachezaji bado hajapatikana mbadala wake, bado hajapatikana mtu wa kumkaribia, sio tu kwamba yeye mtu wa kumkaribia uwezo wake. Yaani maana yake ni kwamba yeye ame appreciate, kwa sababu anakuambia kwamba ili uweze kuwa mwenye akili sio mtukane mwenye akili. Yaani siwezi kumtukana mwenye akili niweze kuwa mwenye akili, au ili niweze kuwa tajiri basi nimbeze tajiri na mimi niweze kuwa tajiri. No, yaani hiyo haikuondoe hivyo. Akili kubwa inaongoza akili kubwa. Kwa hiyo mimi katika hili Ali Shabani Kamwe amenifurahisha kwa kiwango cha lami, ni kwamba ameweza kukubali uwezo wa Haji Sunday Manara. Haji Sunday Manara ukimzungumzia yeye kama yeye, yeye ndio icon na yeye ndio sababu ya watu kutamani kuwa wasemaji. Ukimzungumzia Haji Sunday Manara, ukimzungumzia kakaangu Jerry Muro, hao watu wawili katika kizazi cha sasa cha sisi vijana tumekuwa inspired kupitia wao. Jerry Muro aliondoka kwenye tasnia ya usemaji, alimwacha Haji Sunday Manara. Haji Sunday Manara alikomaa kwenye tasnia akiwa na Simba yenye mafanikio. Kwanza amekaa na Simba ambayo haina mafanikio. Haji Sunday Manara ashatembea hadi na TV kwenda kuonyesha kwenye press, jamani angalieni makosa haya na TV. Simba ilikuwa inataniwa inaitwa Simba TV. Simba TV, Simba ya ma TV. Haji Sunday Manara. Haji Sunday Manara huyu huyu alikuwa na Simba ikiwa na mafanikio, anachukua mara 4 mfululizo ubingwa na akasema kwamba tutachukua back to back 10 sisi Simba. Baadaye anaondoka Simba anakwenda Young African. Young African amekuta ashachukua ubingwa mara moja, wanachukua back to back mara tatu yeye akiwa pale, na akasema zile 10 nilisema Simba zinahamia Young African. Na mpaka leo unaona kwamba Young African wana dalili zote za kuwa bingwa msimu huu kwa sababu tayari yuko juu ya msimu. Kwa hiyo unakuja kuona kwamba kwa kile ambacho Haji anaambiwa kuhusiana na sekta hii ya habari ni kwamba ni mtu ambaye sio wa kubahatisha. Haji Sunday Manara ni goat kwenye eneo la